Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeenda viral huko mtandaoni bwana, ni tumepata taarifa za ndani kabisa kuhusiana na hili tukio la Harmonize kuonekana akiwa yuko na Kajala Masanja. Wawili hawa bwana wameonekana wakiwa ndani ya mbuga ya wanyama, lakini mavazi ambayo walikuwa wameyavaa bwana ndio kitu ambacho kimemeke headline zaidi, ambapo Harmonize na Kajala walikuwa wameonekana wakiwa wamevaa hizi tunasema kwamba ni mavazi ya kijeshi, yani walikuwa wamevaa combat kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna project gani inakuja hivi karibuni, aidha ni music video ambao wanashuti au labda huenda Harmonize bwana ameamua kufanya hivi kama tu kwa ajili ya kwenda kupata photoshoot ili kuwepo tu na muonekano wa tofauti katika picha ambazo before amezipiga na hizi ambazo ameamua kupiga kwa sasa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize alikuwa anaonekana akiwa mpaka amebeba silaha. Yani ukimwangalia Harmonize amevaa helmet ile ya kivita, amevaa bodysuit nyeusi, suruali ya kijeshi, buti chini. Kajala pia the same, lakini Kajala alikuwa amevaa full combat mpaka koti la combat, lakini juu alikuwa amevaa kitambaa cheusi. Wote hawa walikuwa wanaonekana na darubini, lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize alikuwa amebeba mpaka silaha kabisa, yani bunduki Harmonize alikuwa ameibeba. So wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini wawili hawa bwana wamefanya hivi, kuna nini kinaendelea? Ni picha tu, ni photoshoot au walikuwa kuna project inakuja? Huenda ikawa ni music video au ni vlog, kwa sababu tunafahamu kwamba Kajala na Paula ni moja kati ya content creator huko YouTube, wanatengenezaga vlogs, wanaziposti katika peji zao za YouTube. Kwa hiyo watu wamekuwa wakihisi hivyo, lakini kwa upande wa Harmonize mwenyewe bwana, baada ya kuposti Harmonize bwana ameweka ujumbe hapa chini katika caption, ambapo bwana kiukweli hii ni moja kati ya posti ambazo zimewavutia watu wengi sana, ina like takriban 104,000. Umeona bwana, lakini pia vile vile ni kwamba kwa upande wa Harmonize mwenyewe ameweka explanation hapa kwa lugha ya Kiingereza ili kuwapa ufafanuzi kidogo wadau na mashabiki zake kwa ujumla, ili waweze kujua kwamba ni nini ambacho, kwa nini amefanya hivi. Kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy bwana ameandika kwamba to all soldiers around the world, this is an appreciation post for caring the responsibility of keeping others safe in maintaining peace. Yeah, so Harmonize hapa bwana, maana yake ni kwamba ameamua kuweka bayana kwamba sababu ya yeye kuvaa hizi combat ni nini. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii ni kwa ajili ya maaskari wote duniani. Hii ni kwa ajili tu ya kuonyesha kama shukurani kwa jinsi ambavyo walivyobeba jukumu na walivyobeba majukumu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa katika hali ya usalama na kuendelea kudumisha amani. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, na hiyo ndio sababu ambayo kwa mujibu wake yeye mwenyewe ameandika hivyo kwamba hiyo ndio sababu ambayo imemfanya yeye na Kajala kudedicate siku hiyo kwa ajili ya kuvaa hizo combat. Lakini Harmonize bwana hakuishia hapo, akaendelea hapa kuandika kwamba no matter the country, background or uniform, the commitment to protect and save takes a level of bravery that truly deserve respect. Akiwa anamaanisha kwamba haijalishi ni nchi gani ulipo ukiwa kama askari, haijalishi background yako, yani huko zamani ulifanya nini, wala uniform unayoivaa, lakini jinsi ambavyo wewe mwenyewe ulivyojikomiti katika swala zima la kulinda pamoja na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na hali ya usalama nchini mwako, hiyo ni level ya ushujaa ambayo inahitaji kuheshimiwa.
Akaendelea hapa Harmonize kusema kwamba this post isn't about politics or difference, it's about recognizing the human effort behind the uniform, akiwa anamaanisha kwamba hii ni posti ambayo ameiweka sio kwa ajili labda ya kuzungumzia mambo ya kisiasa au tofauti wowote ule, ni kwa ajili tu ya kukumbuka jitihada za binadamu ambao wanavaa uniformu, yani maaskari. Akaendelea hapa Harmonize kusema kwamba today we simply say thank you for your service and the sacrifices. Yani leo tu, kwa uwepesi tu tunasema kwamba tunashukuru kwa huduma yenu pamoja na jinsi ambavyo mlivyojitoa muhanga. Show love and respect to your soldiers. Yani onyesheni upendo na heshima kwa askari wenu. Huo ndo ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuonekana akiwa amevaa hizo sare za kijeshi akiwa yuko na Kajala. Wadau mbalimbali bwana, baada ya Harmonize kufanya hivyo wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa ni Kusa ameandika familia, alafu kuna Lamata yeye ameandika kwamba hii ndo silaha ya kivita. Mwingine hapa anasema kwamba bwana aliona laita kama mimi gonga like hapa. Kuna mwingine amesema kwamba Mwijaku amesema kwamba bwana sema hala bwana. Hao ni wadau mbalimbali hapa katika comment section wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili, lakini pia peji mbalimbali bwana za udaku zimekuja kuripoti pia kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba ukiangalia vizuri unafikiri wanafaa kuigiza movie gani? Kuna page hapa amekuja kuuliza hivyo. Page nyingine hii hapa na yenyewe pia amekuja ameandika kwamba bwana, ukiangalia vizuri Harmonize na Kajala wanafaa kweli kuwa waigizaji wa movie za kivita. Kuna mwingine amekuja kuandika hivyo. Hizo ni page mbalimbali zilivyokuja kureact. Aha, peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, haya ni mapenzi au ni mission? Kuna mwingine akaandika hapa chini katika caption kwamba msanii wa Bongo Flava Harmonize amezua gumzo mtandaoni baada ya kushare picha akiwa na mpenzi wake Kajala wakiwa wamevalia mavazi yanayofanana kabisa na sare za kijeshi. Katika chapisho hilo la Instagram, Harmonize aliambatanisha na ujumbe ukiwa unawapongeza wanajeshi duniani kote kwa kazi nzito ya kulinda usalama na kudumisha amani katika mataifa yao. Pia vile vile alisisitiza kuwa ujumbe wake huo haukuwa wa kisiasa bali ni wa kukumbuka tu ujasiri na juhudi za wanajeshi bila kujali nchi, asili wala sare wanazozivaa. So huo ndo ulikuwa ujumbe wa Harmonize na hivyo ndivyo ambavyo ujumbe huo ulivyo make headline huko mitandaoni. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.